Tuangalie haya yanayotusibu na kama adhabu tupunguzie.
Kwa hiyo ndio hivyo, nimekutana naye na ananiambia leo niende nikalale kwake. Tena ameongea kwa dharau na kiburi, ananiambia kama inawezekana hata wewe pia unaweza ukaenda, lakini kila siku nakwambia ni umoja na wewe umekaa kimya. Nadhalilika mimi, najisikia vibaya. Wewe ulikuwa mtu pekee wa kunipigania mimi. Kwa hiyo nimekuja kukuuliza, unachukua jukumu gani katika hili? Wewe ni mwanaume na ndio mtu pekee wa kunipambania mimi katika hili. Kwa hiyo nimekuja nijue tu kama umeshindwa nijipambanie mwenyewe.
Sisi. Ina maana huyo Kasuku wako ameshindwa kuona kitu chochote, si ndio?
Ndio mkuu.
Kwa maana mimi kila siku nakwambia huyo Kasuku bora tumpe kisamvu mpira tu. Sasa kuna faida gani ya wewe kukaa na huyo Kasuku auoni mambo mpaka mimi nilokosa Kasuku nikaona mambo. Mama Danga, leo macho kwa uso hivi nimemwona yule jamaa ambaye alikuwa anatusumbua. Yuko hapa hapa wenye kijiji na kuna mwana kijiji ndo anamuhifadhi.
Kwa nani yupo?
Mpiga mbiu Lawiso.
Tupe kipenzi changu. Kwa ufupi, tuna wakati mgumu sana. Kukaa kwangu kimya sio kwamba nakudharau. Hiyo kitu mimi napambania sana, ila changamoto iliyopo, Kudabasha ana nguvu za kiuchawi, na nilisubutu hata kupambana kwa ngumi, lakini bado nikapigwa. Kiuhalisia naumia, lakini hamna namna.
Kwa hiyo umeshindwa kunisaidia, basi acha niende. Naenda.
Nasema stop. Mama Amina.
Yaani Lawiso anatuona sisi kama watoto wadogo, anatuchezesha. Amempokea mgeni, amekaa naye tu, amekausha tu. Sasa hapo mama Danga hapo ni jambo moja tu. Kuanza na yeye.
Sasa hapa hakuna kulembesha. Bora mradi umeshasema yupo kwa mpiga mbiu. Tukidili na huyo tutajua hiki kijitu kiko wapi. Kwa hiyo wazo langu mimi sasa, naomba mimi hapa na Kisisina tuondoke mpaka kwa mpiga mbiu, tukakitawanya hiki kitu, tunajua tutakikamata tu.
Wewe ndio ulotoa wazo mpaka uende. Mimi nikwambie kwamba mimi nilienda mpaka kule nikamuona hivi macho kwa uso, nikajaribu kidogo, yuko vizuri kwa umbali umbali. Sema tu mimi kuna mazaga yangu upukupuku wangu fulani hivi nimeuacha nyumbani, ndo akaona kama amenizidi, ila hajanizidi.
Lawiso,
Naam.
hii haijakaa sawa. Unapokuwa mwanaume unatakiwa uwe na moyo mgumu, moyo wa kusubutu, moyo wa kupambana. Huyu ni mpenzi wako, unatakiwa umpambanie. Shemeji, usijali, kuna kitu tunatakiwa kukifanya.
Ndo nikasema hapo, ngoja nikawaambie wenzangu kwamba yule mtu anakaa kwa nani? Mpiga mbiu. Hapo sasa mimi na kisamvu mpira tutaenda kule. Nyinyi muendelee kusuka mpango wa huyo Danga.
Umeelewa? Sasa fanyeni nilichowaambia.
Sawa.
Kisamvu, nyanyuka ukajiandae twende mwa mashambulizi.
Sawa mkuu.
Mwe makini na hiko kitu ambacho mnatengeneza, sawa?
Sawa.
Mume wangu,
Naam.
mimi kuna jambo nataka nikushirikishe. Jana wakati nipo kwenye matembezi nikiwa na kina Suzi, kwa bahati nzuri nilikutana na mtumishi wa Mungu njiani. Huwezi amini, aliniambia kila kitu kinachonihusu mimi pamoja na wewe, yaani mpaka jina lako kwa kutaja, na amesema kuwa ana uwezo wa kunisaidia matatizo nilionayo. Sasa nikuombe kitu mume wangu, mimi ningeomba twende kwa huyo mchungaji ili akaweze kutusaidia matatizo yetu.
Nikwambie kitu mke wangu.
Hebu tembea kidogo mbele. Hapo hapo geuka.
Sawa. Narudia tena. Nikwambie kitu. Habari za huyo mtumishi, sawa? Danka na huyo mwenzake nazijua vizuri tu, lakini hawana ukweli wowote ule. Sawa? Wangekuwa wana imani wangemaliza matatizo mengine yalikuwa hapa kijijini kwetu. Alafu huyo mtumishi sio mtu wa kukalika chini, ni mtu wa kuingia na kutoka. Sio anasomea uchungaji, sio anasomea nini, lakini hakuna lolote. Kwa hiyo kwa kifupi tu mimi hapa siamini habari hizo za imani za dini.
Lakini mume wangu,
Hakuna cha lakini.
Wow, umependeza. Hizo nguo nimekununulia kwa sababu nimechoka kukuona uvae zile gauni zako zile. Leo umependeza sana.
Asante Datuku.
Na kuanzia sasa hivi utakuwa unavaa hivyo hivyo. Sipendi kuona zile gauni zako zile. Tena uzichome moto, sawa?
Sawa.
Haya. Twende.
Wewe kunywa maji. Sasa unakataa kunywa maji afu itakuwaje wakati maji ndio yanasaidia?
Tuku, mimi nakuomba kitu kimoja. Wewe si unanitaka mimi na unanitumia unapotaka, lakini nilikuwa nakuomba kitu. Jaribu kujiheshimisha basi, kuniheshimisha na mimi pia kwa mke wangu. Tusikutane hapa nyumbani, tukutane hata huko pembeni.
Mke wangu amekuwa ni mtu wa kulia, ni mtu wa kunungunika kila muda, hana furaha. Lakini kama tungekuwa tunakutana pembeni na nyumbani kwangu, tungekuwa tunamficha, naye anaamini, hata nikimwambia sifanye anaamini hivyo. Lakini Tuku, nakuomba fanya hivyo basi, tusikutane tena hapa.
Labda tu nikwambie kwamba mimi sipangiwi na mtu yoyote. Wewe ni nani wa kunipangia? Mimi ndo naamua kuja hapa ama kutokuja. Na wewe muda wote unaweza ukaja nyumbani, sio? Unanielewa? Alafu labda tu nikwambie, mida ya saa 5 ikifika mida ya saa 5 uje nyumbani.
Lakini tu
wewe tena ishia hapo hapo.
Pale ndio kwenye mji wake.
Ndio anakaa pale.
Sasa shemeji, unatakiwa uende ukasimame pale.
Mimi naogopa shemeji. Maana nikifika pale tu atanivutia ndani kwake.
Mimi nimekuleta hapa shemeji na akili yangu. Nataka nikutangulize kama chambo. Ukasimame pale.
Sasa mjomba Nyau, huoni kama hii changamoto kidogo?
Nenda shemeji.
Odi. Odi.
Karibu. Hii kwangu imekaa vizuri. Umeweza kucheza na engo. Nilikuwa natazama muda, nikawa naangalia imebakia kidogo. Umefika kwa wakati. Na kwa staili hiyo mimi na wewe tutakuwa tugombani kabisa. Yaani tutakuwa tunaenda sawa. Sasa nikwambie, natamani nikubebe nikupeleke ndani au unibebe twende ndani. Lakini mbwembwe nyingi uharibu mada. Tukitoka ndani na kubeba mpaka nyumbani kwako. Imekaaje hiyo? Hujaipenda? Hujaipenda? Twende ndani my baby. Sasa umeshakuja hapa nje tunafanyaje? Twende wenye uwanja wa vita.
Sasa mjomba Nyau, umenileta huku lengo nishuhudie mke wangu anachofanya.
Mimi siwezi kufanya upumbavu kama huo. Wewe tulie, angalia mchezo unavyoenda. Angalia kule, angalia.
Wewe unataka kujua upande wangu wa pili? Sasa umeshakuja mpaka eneo la ghetto. Kinachokugomesha nini? Sasa umekuja kufanyaje hapa kama hutaki kwenda humu ndani?
Mjomba, mbona kama wanaelekea ndani? Mjomba.
Unamjua kutabaki?
Honey, nilikuwa ndani kwa ajili yako.
Hivi wewe, kwa nini unapenda kunifuatilia? Unanijua upande wangu wa pili nikuoneshe wewe, eh? Sasa nitakuonesha leo.
Umeionaje shemeji? Umeipenda? Mjomba Lawiso?
Naam.
Gwize. Unamuona nimemtight. Nimeshamkamata mtu ambaye anawasumbueni kichwa kila siku. Mjomba Lawiso.
Naam.
Mfanye chochote unachokitaka.
Jamani,
Nasema stop. Ama Amina. Shemeji, na wewe unaweza kumnoma. Mmeshalizika kwenye kumnoma. Sasa wewe kwetu kwetu ndani. Nimesema ndani. Mashwat Mojabir. Hii niliyompiga inaitwa Mashwat Mojabir. Tumemkomesha mtu nyumbani kwake. Sisi utawala. Aya, fanyeni miguu hivi tuweze kurudi nyumbani.
Saa saba ya kijiji, saa saba ya kijiji, saa saba ya kijiji, saa saba ya kijiji. Ah, mbona sielewi yanayotokea? Hivi ni ndoto ama ni kweli? Changamoto ninazopitia. Aya, naamini Mungu yupo na mimi, na imani ananipambania. Siku ipo na mimi nitakucha.